Watu mashuhuri walimwagika kumshuhudia Lionel Messi akicheza kwenye mchezo uliowakutanisha klabu ya Inter Miami dhidi ya Los Angeles FC kwenye ligi kuu ya soka nchini Marekani, MLS. Mechi hiyo ilikusanya orodha ndefu sana ya wageni mashuhuri, takriban watu kama 39 hivi, kuanzia magwiji wa muziki, wacheza kikapu, waigizaji pamoja na mwanamfalme wa Uingereza Prince Harry. Klabu ya Los Angeles FC ilitoa orodha hiyo iliyokuwa na watu kama LeBron James, Leonardo DiCaprio, James Harden, Tyga, Tom Holland, Selena Gomez, Prince Harry, Meghan Markle, Gerard Butler, Magic Johnson na wengine wengi. Watu walijitokeza sana kwenye mchezo huo. Los Angeles FC walipoteza nyumbani kwa mabao 3-1. Lionel Messi yeye akitoa assist ya mabao mawili, huku mabao hayo matatu yakifungwa na Jordi Alba, Facundo Farias pamoja na Leonardo Campana. Kufuatia ushindi huo mnono dhidi ya LAFC, Miami itacheza dhidi ya Sporting KC siku ya Jumamosi, huku wakimkosa Lionel Messi na wachezaji wengine kadhaa watakaokuwa kwenye majukumu ya kimataifa. Katika mchezo huo pia yule bodyguard wa Lionel Messi, Yasin Chueko, alimzuia shabiki aliyejaribu kwenda kumkumbatia Lionel Messi wakati mchezo ukiwa unaendelea. Kama tutakumbuka vyema, huyu bwana aliajiliwa na mmiliki mwenza wa klabu hiyo David Beckham ili kumpatia ulinzi Lionel Messi. Sasa Yasin Chueko amekuwa akiwa karibu sana na Lionel Messi katika michezo mbalimbali. Kuna video pia zinamuonyesha huyu bwana akiwa anafuatilia kwa ukaribu sana ili kumuepusha Messi na hatari zozote zinazoweza kujitokea. Kwa hiyo hii incident ilikuwa ni sehemu ya kazi yake huyu bwana. Huyu bwana ana historia ya kuwa mwanajeshi wa taifa la Marekani, lakini pia ni mwanamasumbwi akiwa ana practice mambo ya MMA pamoja na karate. Kwa hiyo David Beckham ameamua kuhakikisha kwamba Lionel Messi akiwa Inter Miami anapata ulinzi wa kutosha sana. Listi ni ndefu sana ya mastaa waliokwenda kumtazama Lionel Messi. Unaweza ukajiuliza hawa watu walikwenda kumtazama Lionel Messi peke yake, lakini ukweli ni kwamba tangu Lionel Messi ahamie katika ligi hii amekuwa akiwavutia mastaa wengi sana. Huenda wamekwenda kuitazama Inter Miami kwa ujumla, lakini hatuwezi kusahau impact ya Lionel Messi alionayo tangu ajiunge na klabu ya Inter Miami. DJ Khaled aliwahi kuhudhuria pia katika mechi yake ya kwanza kabisa Lionel Messi, lakini pia mastaa wengi sana kama Kim Kardashian. Sasa ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na kitendo hiki cha mastaa ku show up na kuenda kumtazama Lionel Messi. Kumekuwa na impact kubwa sana. Yeye mwenyewe alikataa ofa ya Saudi Arabia na kuamua kwenda kucheza Marekani, na inaonekana kwamba inamlipa sana Lionel Messi pamoja na mmiliki mwenza wa klabu hii David Beckham. Alichukua riski kubwa sana kukubali dili hili na inaonekana inamlipa, kwa maana impact yake imekuwa kubwa, tiketi zinapanda bei. Niambie nini unaweza kusema kuhusiana na kitendo hiki cha mastaa kutokea kwenda kumtazama Lionel Messi na Inter Miami kwa ujumla. Naitwa Kubebeka Bernard na endelea kuifuatilia SnS.